Wowote wala hajaomba sijui watu wamchangie. Haina, yani hii birthday haina mwenyekiti. Irene yeye mwenyewe ndo tajiri, haina mwenyekiti. Naomba rekebisha kauli yako.
Kwa hiyo hapa kuwepo na maandalizi yoyote, ni yeye mwenyewe tu ametoa hela yake mfukoni.
Ni pesa ipo, pesa ipo. Yeye mwenyewe kaamua kufanya birthday yake, katoa pesa zake. Kama hivi unavyoona watu tunakula mbuzi 30, Hennessy ni za kutosha, ni nyingi kuliko watu. Watu 150 ndio wamealikwa tu. Kidimbwi imechukuliwa hapo, hamna mtu. Wao unaona kuna watu wengine wamekuja tofauti na watu wake walioalikwa. Hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo Irene huwa habahatishi. Uliza maswali lingine.
Sawa, Aristote, wewe umekuwa ni moja kati ya watu wa karibu wa Irene Uwoya na leo ni siku yake ya kuzaliwa, labda pengine ungemzungumziaje ukaribu wako, mazuri yake na vitu kama hivyo?
Kwa mimi mazuri ya Irene siwezi kuyahesabu kwa sababu ni mengi. Nikizani hata kwenye harusi yangu nikizani umeona hata kufuru aliyolifanya tofauti na ile milioni 5 aliyonipa zawadi pale, tena alikuwa ashachangia nyingine milioni 5. Kwa mtu baki mwenye hamjatoka wote tumbo moja kakuchangia milioni 10 kwenye jambo lako, ni mtu wako wa karibu. Mimi namuona kama ni mwanafamilia yangu, sijui unanielewa. Na ukirudisha nini, ukirudisha uhalisia wa nyuma, kipindi kile Irene anavyosafiri siku zote, sijui Zanzibar, sijui Arusha, sijui wapi, mikoa yote mimi nishaenda, nishalala kwenye hoteli zote za kifahari unavyojua wewe, na yani Irene ndo analipia zile gharama. Kwa hiyo kwangu mimi ni mtu wa karibu sana. In case pakitokea chochote kwenye familia nitaka kufanya, lazima nimshirikishe, huwa anatumia pati yake kama vile mwana familia yangu.
Amekuwa na play part kubwa sana kwenye mambo yako mengi, lakini pia tumeona alikuchangia mchango kwenye harusi yako milioni 5, akaja kutoa tena zawadi siku ya harusi yako tena milioni 5 ikawa milioni 10.
Mengi sana. 10 million.
Kwa kuwa leo ni siku yake ya kuzaliwa, labda pengine kuna zawadi yoyote ambayo umemwandalia siku yake,
Sasa yeye mwenyewe ana hela. Yeye mwenyewe ana hela.
chochote kidogo Aristote ulicho nacho?
Yani hiyo issue mwenyewe imeniumiza kichwa na sasa yani jamani ndamtunza hela na yeye mwenyewe ana hela. Nimpe nini? Dhahabu anazo. Magari anayo. Yani I say sijui nipeleke ua tu kama zawadi au niende niseme asante. Yani mwenyewe na wakati mgumu leo kwenye hii basi na wakati mgumu kweli kuhusu zawadi. Sijui ndafanyaje. Anyway, acha tuone, muda utaongea.
Okay.
Bana, Aristote wewe ni rafiki wa karibu wa Irene kama anavyosema Roger Mastori hapo. Leo hatujaalika masnitch kwenye sherehe yetu.
Ukiona mwenye hajaja ujue jina limekatwa. Kwa sababu kuna baadhi ya mastaa wa Bongo Movie au wanamuziki wengi ni masnitch na Irene haiko karibu na snitch. Yaani wale mastaa ukiongea nao nafikiri mnaongea mnamteta mtu kumbe na kurekodi yale majina yote yamefanya nini?
Yamekatwa.
Yamekatwa. Kwa hiyo usiyemuona hapo ujue jina lake limefanya nini?
Yamekatwa.
Limekatwa. Yes, Irene hawezi kuwa karibu na snitch.
Bana, mara hapa Mwijaku anatokea hapa inakuwaje?
Inategemea wana ukaribu na Irene. Mwijaku hawezi kutokea kwa sehemu yoyote kama mtu hana ukaribu naye, hawana mazoea hayo. Na Irene hawezi kuwa na ukaribu na Mwijaku kwa sababu ni vitu viwili tofauti. Yes.
Bana, mara nyingi umekuwa wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye unasupport sherehe ambazo zimedamshi, sherehe ambazo zina vibe la aina yake. So uliona wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye ulikosoa sherehe ya Gimani, akasema sherehe haina vibe na nini, akaja akakujibu na nini. Sherehe za Irene tumekuwa tukiona zina vibe kubwa. Hebu tuambie, sherehe ya leo unahisi ni kitu gani cha tofauti kitatokea tofauti na sherehe zote za Irene ambazo ashawahi kufanya?
Ujue mimi ni mkweli. Haijalishi wewe ni nani. Ukikosea au kufanya maandalizi mabovu lazima nikupe ukweli. Maandalizi yakiwa mazuri, ukweli unaonekana. Hata nyinyi waandishi wa habari wenyewe mnaona kabisa kama hapa kuna ukweli. Sasa Irene hapo utakosoa nini kwa mfano? Utakosoa nini kwa mfano? Hapo utakosoa nini kama sio sio mwanangu angizingua ningesema amezingua, lakini nitakosoa nini?
Au kwa sababu ni mwanao?
Nimefika tu pale nimepata supu, mbuzi wengi, Hennessy nyingi, Red Bull nyingi, shisha nyingi, mitungi iko 30 ujue.
Shisha nyingi.
Mitungi ya shisha 30. Mitungi Alafu ikumbuke tu kidimbwi, toka kidimbwi iwepo, hawajawahi kuingiza shisha, lakini Irene ndio ameweka shisha.
30.
Watu wake wa enjoy. Wewe unakuja kidimbwi siku zote?
Ah, si mpenzi sana.
Hamna mteja wa kidimbwi anayevuta shisha, anayekunywa shisha, anayepata huduma ya shisha, lakini Irene kapa watu wake wa enjoy shisha Aristote.
Kwa haraka haraka unahisi kama milioni ngapi imetumika?
Kwa mpaka sasa hivi kama jana ilikuwa milioni 90, sijajua mpaka ikiisha itakuwa kwenye 90 na kitu.
Are you serious, Aristote?
Yes.
Eh?
Kukodisha hapo nafikiri shilingi ngapi? Kukodisha tu wenyewe hapa unafikiri shilingi ngapi?
Labda si kwa sababu ni mtu maarufu nini anawatangazia na nini wanafanya promotion.
Katumia hela bro, kwa sababu kuwa makini na mtu anayefanya sherehe bila kuchangia, bila kuchangisha watu. Kuwa makini sana, pesa imetumika.
Bana Aristote mimi na
Aristote, watu wanasema kwamba Irene anakula sana bata. Mara nyingi tunamuona kwenye Instagram anaposti na wewe ni mtu wake wa karibu, lakini comment nyingi.
Nyingi za watu ambao ni wanamfuatilia vizuri sana Irene, wanasema Irene mpaka sasa hivi hajajenga na hana nyumba na anakula bata. Kwa nini angesinge invest labda kwenye ujenzi na vitu kama hivyo?
Yaani ile swali lako ni kama unanipiga starter. Wewe kwa upeo wako, kwa akili ya kawaida kabisa unaweza kutumia gharama kubwa kiasi hichi, yani unakula bata. Unajua kwa mastaa wa Bongo Movie, kwa mastaa wa Bongo Movie kwa hapa Tanzania, anayeongoza kula bata ni Irene Uwoya, hakuna asiyejua.
Sawa.
Anayeongoza kwa kutumia pesa ni Irene Uwoya. Huwezi kutumia vile vitu vyote usiwe na kitu kinaitwa asset. Ana asset za kutosha, lakini sio mtu wa kuonyesha asset zake ni hichi ni hichi, mtapagawa. Yani kama atawa surprise sana. Lakini kuna kitu kinakuja soon, atazindua nyumba yake anayojenga.
Hem, tupenyezee labda Irene anaweza kana nyumba ngapi sasa hivi?
Ni tishio. Nyumba ngapi sijui, lakini ninayejua mimi kiisha ni tishio. Ninayejua mimi kiisha ni tishio, lakini viwanja ndio usiseme, viwanja na viwanja kama utitiri usiseme. Na naonaga zile comment nacheka tu, alafu yeye mwenyewe anacheka. Bro, kajipanga. Sio kama ajui kama hii kitu anachokifanya Watanzania wanasubiri ni drop, nikidrop wawe na pa kuongelea, unaelewa? Lakini hawezi kudrop kwa sababu kajipanga, yuko vizuri sana Irene.
Wanasema mastaa wa Bongo Movie mara nyingi wanakula bata kama hivi, wanatumia hela nyingi, alafu mwisho wa siku wakija kupata matatizo wanaanza kuwachangisha Watanzania kwenye mitandao ya kijamii.
Zile hela zao zinakuwa ni hela za mkupuo zenye hawajachokea. Yeye Irene ana kitu kinaitwa income. Unajua kitu kinaitwa income wewe? Kwa hiyo kila siku shimo linatema.
Asa Aristote, mimi za
Lakini
Kwa hiyo hawezi kudrop.
ndani kidogo. Mimi za ndani kidogo Aristote. Kuna siku nilikuwa nimekaa na baadhi ya watu wakawa wananiambia kwamba Irene, ukweli kabisa, Irene kuna sehemu ambayo anaendaga kukopa hela, sawa.
Ongea ukweli.
Aliendaga kukopa hela kama milioni 50 hivi, sawa. Ile hela akashindwa kuilipa, akapeleka baadhi ya aseti zake za ndani. Akaenda tena kuchukua hela nyingine kama milioni 20 hivi, sawa. Akakosa kabisa cha kupeleka. This story ni kweli Aristote, wewe ni mtu wake wa karibu?
Bro, kama mwandishi wa habari unapohoji swali, hoji swali lenye mantiki, lenye mashiko. Mimi ni mfanyabiashara, I hope wewe sio mfanyabiashara. Kwa nchi yetu Tanzania, hamna mtu yoyote wala kampuni yoyote wala taasisi yoyote inaweza kachukua milioni 50 kakupa bila kuweka kitu rehani, bila kuweka kitu kenye labda ndo kinga. Ukidrop, ukishindwa kurudisha ile ile, inabidi wafanye nini? Wachukue nini? Vitu vyako. Hamna hicho kitu.
Si ndio vitu vya ndani ya Aristote?
Huwezi kupewa. Na je, kama una vitu vya ndani vyenye vinakuruhusu wewe ukope milioni 50, maana yake uko vizuri. Moja kwa moja wewe ni tajiri. Tajiri yoyote anaweza akakopa sehemu yoyote kama wewe ni mfanyabiashara. Lakini hamna mfanyabiashara au mtu yoyote anaweza akakukopa pesa kuanzia milioni 50 kama unavyosema wewe bila kuwa na kitu cha kufanya nini? Cha kuweka rehani. Na hicho kitu iwe ni mali isiyohamishika. Kwa wale wanaosema ana viwanja, je, unaweza kukopa bila kuwa na kitu mali isiyohamishika?
Ndio maana tunaita romance.
Mali isiyohamishika ni kiwanja na nyumba.
Aristote, watu wanaulizana maswali mengi sana juu ya Irene Uwoya, hizi pesa anazipata wapi na hana biashara yoyote. Tuliona alikuwa na baa yake ile last minute akaifunga. Sofa hizi hela anazipata wapi za kutumia hivi?
Sio kila biashara ya mtu ndio nitakiwa nyinyi waandishi wa habari mjue. Alafu isitoshe yule ni familia bora, tofauti ya mimi na wewe Kajamba nani, tumetoka kwenye familia zetu za kimaskini kule. Baba yake na Irene, mama yake na Irene wafanyakazi wa serikali, wamefanya kazi sana, wana mafao yao, wameinvest sana. Irene ni mtoto wa pekee kwao. Sijui unanielewa? Kwa hiyo matumizi yake mimi na wewe tukisema tufate mkumbo, bro, tutaishia kwenye mawe.
Na hizi stori za mjini watu wanasema kwamba masponsor wanamweka mjini, tunaziweka vipi?
Si kweli. Au masponsor sasa hivi kuna sponsor anayetoa hela. Kuna sponsor anayetoa hela sasa hivi, huyo sponsor umemsikia wapi? Huyo sponsor anayetoa milioni 5, milioni 10 utamtolea wapi sasa hivi?
Tuambie.
Hizo zilipendwa bro. Sasa hivi hamna hicho kitu. Masponsor wenyewe sasa hivi wamekalia mkao wa moto. Hamna kitu kama hicho.
Bana, hongera kwanza kwa kuwa moja ya balozi wa WasafiBet.
Wasafi Bet msifiche, najua mna hapa nahisi mtapakata hapa kama mshindi.
Hatuwezi kupakata, wengine wadhamini kabisa, tuko vizuri.
Yes.
Bana, ilikuwaje kwanza tukawa mmoja kati ya watu wa mabalozi na nini, kwa sababu watu wengi walikuwa wanatamani sana hii deal na nini, tumeona imeenda kwa watu wachache.
Yaani mimi kwangu ilikuwa kama surprise. Ilikuwa kama surprise kupewa ubalozi na WasafiBet. Lakini mshiko unaochukua mwisho wa mwezi ni hela nyingi bro. Siwezi kutajia tu hapa. Kila mwisho wa mwezi mimi navuta mpunga. Huu ni mkataba nimepewa huu. Kila mwisho wa mwezi nachukua hela WasafiBet. Hela ipo WasafiBet. Na wewe kama hujaanza kubeti fanya kubeti WasafiBet.
Bana,
Utaenjoy maisha.
Aristote, watu wanalalamika sana, imekuwaje Aristote anapewa uambasada wa WasafiBet lakini hana uelewa wowote na mpira?
Inategemea peji yangu inaniruhusu. Nina ushawishi mkubwa kwenye jamii. Nikiongea kitu watu wanajua kabisa Aristote kaongea. Sasa hivi nikikutukana au tukigombana sasa hivi ita trend mji mzima. Kwa hiyo jamii inaniangalia.
Unashabikia mpira?
Nashabikia mpira lakini sio sana.
Unahisi ulikuwa sahihi kupewa uambasa?
Niko sahihi kwa sababu nina ushawishi mkubwa.
Okay.
Sasa Aristote.
Kama kioo cha jamii, kama yani sijui unanielewa?
Sawa, Aristote, watu wanasema kwamba Diamond kuna watu wa karibu, inaonekana kama nguvu yenu ni ndogo hivyo, akaamua kumuingiza na Mwijaku, ilikuwaje kwanza?
Amna, Mwijaku sio kama tumeamua kumuingiza Mwijaku. Ujue huwezi kumuingiza mtu mwenye hana utayari. Mimi nahisi labda ni njaa zake.
Sawa.
Alitetea tumbo lake. Laiti ingelikuwa iko vizuri hao watu walionao wanamlipa vizuri, asingekubali kupewa ile, yani ule ubalozi afa akakubali. Ni njaa zake. Yule anatafuta, yani anatafuta tumbo lake, ana familia. Akipewa dili lolote, hata mi mwenyewe Aristote. Kesho kesho kutwa labda upande wa pili sitaki kuwataja wao wamedrop. Wameniambia Aristote kuna dili hili na hili na hili. Naona ninalilipa, nitafanya kazi. Sijui unanielewa ninachomaanisha. Mwijaku yuko sahihi, atafanya kazi.
Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilipiga naye story siku ya uzinduzi wa WasafiBet. Alisema kwamba wametumia nguvu nyingi sana, wametumia watu wengi sana wenye power kumshawishi yeye kuwa mmoja kati ya mabalozi wa WasafiBet.
Diamond hawezi kutumia nguvu nyingi kwa kuchukua mtu amfanyie kazi yoyote, kwa sababu pesa ndio inatumika bro. Ana pesa na ana uwezo wa kumtoa Diamond sasa hivi akisema anaamka asubuhi ameshikwa na hasira, anaweza kumwambia Mwijaku naomba nakupigia simu kesho kesho kutwa, toka nini wapi Clouds, naomba uwe mfanyakazi wa nini wa Wasafi, na Mwijaku akafuata mkumbo. Ni pesa bro, yule anatafuta, yule Mwijaku anatafuta pesa. Kama huko anapewa labda 500,000, kule kawaambia mshahara milioni 5, wewe uendi. Anaenda, Mwijaku anatafuta, anafanya biashara.
Mwijaku anasema yeye ni mmoja kati ya waanzilishi wasemaji ambao pia wamewashawishi wasemaji wengi sana, kimfano wewe Baba Levo, na ni yeye pekee ndo anaweza kuwashawishi Alikiba, Diamond na Harmonize kufanya collab ya pamoja, na atafanya mapinduzi hayo mwakani, anadai hivyo.
Unaposema wewe ndio mwanzilishi wa kushawishi watu mpaka unanitaja na mimi yeye ndio, maana yake nimekopi kwake, unakuwa umekosea. Tukienda ukisema unakuwa umekosea, tukienda kwenye vitu vinaitwa asset. Tukienda kwenye vitu vinaitwa asset.
Rasilimali.
Sijui unanielewa? Unapo jiproud mbele ya watu, unaonesha watu ni na nini? Umenufaika na nini? Tararira zako zimekufanya yani unufaike na kitu gani? Sijui unanielewa? Tukiongelea hivyo vitu bro, tutaogopana. Hata nyinyi waandishi wa habari mtaogopa kunifanyia interview. Tuache hivyo vitu bro.